Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ya Diamond Platnumz kumuingiza katika familia yake na kusema kwamba atakuwa dada yake, lakini pia atakuwa kama mdogo yake na atakuwa anamsaidia kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa Jackie Platinum.
Wewe labda kuambiwa hivyo na Platinum au Diamond Platnumz, labda ulifeel nini kuhusiana na kitu kama hicho?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea yani kama surprise, yani ni Mungu ameni surprise, yani ni surprise kubwa sana. Kwa That's Diamond, I'm happy.
Okay. Umepewa ofa na Zuchu labda kupiga naye ngoma. Kwako labda inakujaje labda kwako?
Kwangu ni kitu kizuri sana na nimefurahi sana, na pia niwaombe tu mtarajie vitu vikubwa sana kutoka kwangu na Zuchu, lakini pia kutoka hata kwa wasanii wengine ambao wapo katika lebo ya Wasafi, kwa sababu mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz alisema kwamba anaweza akapika, anaweza akachagua mtu yoyote, anaweza kusema Mbosso kaa, Zuchu kaa. Kwa hiyo mimi naomba tu watarajie kitu kizuri, lakini pia kitu kikubwa sana.
Siku ile amekukabidhi kwa Zuchu kuwa kama mtu ambaye atakushika na wewe kukuelekeza vitu na nini. Toka siku zile ambayo amezungumza na wewe na kwamba Zuchu atakuwa miongoni mwa watu ambao utaanza nao kushirikiana nao kwa sababu aliona ni dada na mnaweza mkaanza kupeana maelekezo na nini. Ushawasiliana na Zuchu kuzungumza chochote kile toka siku ile?
Ya, tunawasiliana, lakini pia katika mawasiliano yetu tulikuwa tunaweka ratiba sawa ili kuona tunaanza lini. Kwa hiyo tupo katika maandalizi, lakini pia katika uandaaji wa kitu kizuri sana. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri sana wa Tanzania.
Mbali na kuunganisha, kitu gani hasa kingine ambacho Diamond Platnumz ameweza kuzungumza naye pengine watu hawajui na unatarajia nini katika hicho?
Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi amejitoa yeye na ameonyesha mfano mkubwa sana kwa watu wengine kwamba yeye atakuwepo kila nitakapomhitaji. Labda ninahitaji kitu fulani, labda naweza kuwa nahitaji kutibiwa, mimi sina hela. Nikisema Brother Diamond, mimi sina hela, nataka kutibiwa, yeye anatoa. Kwa hiyo ameahidi kuwa atakuwepo kila nitakapokuwa namhitaji.
Sawa. Na kwenye kuimba sasa, unaimba muziki upi, yani wa aina gani sasa?
Mimi naimba aina zote, yani naimba aina zote isipokuwa tu ule ambao hautoki kwenye maadili yetu ya jamii yetu, lakini naimba kote, nakaa kwenye Injili, nakaa Bongo Flava, nakaa inspiration songs, nakaa. Kwa mimi nakaa aina zote, yani mimi ni popote.
So tutarajie makubwa sana.
Mtarajie kitu kikubwa sana. Kwa mimi niwaombe wa Tanzania, mashabiki zangu na watu wengine wote ambao mnategemea kitu kutoka kwangu, msiache kuwa connected, vitu vya moto vinaandaliwa. Kwa hiyo niombe muendelee kunisupport kwa namna moja na nyingine.
Na tangu umemjua
Yeah.
Pengine tutegemee
Diamond, kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye maisha yako?
Nimekuwa na furaha, nimekuwa na connection, lakini pia nimepata msaada wa vitu vingine mbalimbali kama nilivyoelezea kabla.
Na umesema kwamba unazingatia maadili katika muziki wako.
Usaidizi wake kwangu kwenye nyimbo, alisema ataangalia sana mimi naimba nyimbo gani, kwa sababu mimi sitaimba wa kidunia sana. Utakuwa una maadili kidogo. Kwa hiyo alisema hata katika mimi kufanya kazi kwangu mimi na Zuchu kutakuwa kuna vitu ataangalia. Kwa sababu yeye ni mzoefu wa mambo haya na anajua sana. Kwa hiyo atakuwa anaangalia kipi kiwepo, kipi kisiwepo.
Naamini toka Diamond amekupromise kufanya kazi na Zuchu, yawezekana umekutana na Zuchu tayari. Hivi ulipokutana na Zuchu kuna kipi ambacho ulimueleza kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza unamuona Zuchu?
Nilimwambia nampenda, lakini pia nilitamani sana kufanya kazi naye, kwa ndoto yangu imetimia, so nilifurahi sana.
Diamond ameconnect na wasanii wengi kutokea WCB. What if kama ukitaka kufanya kazi na watu ambao wako nje na WCB?
Yeah, naweza kufanya. Sijasainiwa bado. So yani sijasaini.
Ni msanii gani ambao ungetamani kufanya naye?
Wasanii wote nawapenda wote. Kwa ambaye atakuwa tayari, wote atakayekuwa tayari, maana ile ni support. Kwa atakayekuwa tayari kunisupport kwa namna moja au nyingine, mimi nipo tayari.
Labda muda huu wa Tanzania wanataka kutambua, je, tokea umekutana na Diamond, mmepiga zile picha na video zimesambaa kwenye mitandao, kuna mtu mwingine ambaye ni maarufu sana Tanzania isha kutafuta labda?
Na kitu
Ndio, wapo. Kwa mfano kuna Asas, lakini pia kuna mkuu wa mkoa Abbas Makala, kuna mkuu wa mkoa wa CCM mwenyekiti Abbas Mtemvu, na msaidizi, kuna ofisi moja na yenyewe ipo Ikulu, sitaitaja, na yenyewe ipo. Kwa mimi nipende kuwashukuru sana hao.
Sasa Jack, labda watu wengi washakufahamu kupitia Diamond.
Ndio.
Na wewe mwenyewe jinsi ambavyo umejipresent, lakini watu hawajawahi kusikiliza ukiwa unaimba. Labda unaweza ukatupa acapella.
Yeah, sure.
Haipo nguvu ya kulizuia jambo Mungu akipitisha, hakuna gabingwa. Hapo tu jamani, siwezi nikamaliza uondo kwa sababu mimi pia nina uzinduzi wa EP yangu ambao utakuwa na nyimbo kadhaa. Kwa hiyo nikisema niimbe vyote hapa jamani nitakuwa nimeondoa, lakini hicho ni kionjo tu nimetoa, kwa watu wategemee mambo makubwa na mazuri pia.
Dada Jackie, umeshawahi kufikiria kufanya korabo na mwimbaji wa muziki wa Injili hapa Tanzania yoyote yule ambaye mkubwa?
Ndio nilishafikiria, lakini pia dada Christina Shusho ambao yupo leo kwenye uzinduzi wa albamu yake, pia nitafanya naye wimbo mmoja kwenye EP yangu.
Ndio. Aha, na umejisikiaje wewe kupata mwaliko katika mtoko huu wa Pasaka ambao manguli hawa wawili wameweza kuuandaa? Wewe kama Jackie umejisikiaje?
Nimejisikia fahari kubwa sana, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwao.
Ndio.
Nimefurahi sana, yani Mungu amenigusa kwa namna nyingine kabisa, kwa I'm happy for them.
Lakini pia Diamond alisema atakusaidia kiti cha umeme, ndio hiki au?
Bado ameagiza.
Kwa tunatarajia labda kitafika baada ya muda gani?
Yeah, kipo ndo kimeagizwa kwa sijajua kitafika baada ya muda gani, lakini kimeagizwa na ni new model. Ndio.
Sawa. Watu wanataka kufahamu pia, mbali na muziki na kujishughulisha na hivyo, na shughuli nyingine unajishughulisha labda masomo ama ni kazi, shughuli gani nyingine unajishughulisha nayo pia?
Ya, kwa sababu nilipata ajali nikiwa naenda shule kumaliza mtihani wangu wa kidato cha sita, kwa na nimekaa hospitali muda mrefu sana.
Okay.
Kwa sasa hivi bado nilikuwa sijajishughulisha na kitu kingine, lakini baada ya hapa kutokana na ninavyoendelea nitaendelea na masomo pia na kalia yangu ya uimbaji.
Mbali na muziki, una ndoto ya kuwa nani ama wakati unasoma ulikuwa unatamani kuja kuwa nani baadaye?
Nilikuwa natamani kwanza kuwa mwimbaji kama ambavyo ninachokifanya sasa hivi, lakini pia natamani na nitakuwa kiongozi mkubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio, asante.
Nashukuru sana Jackie.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,